Hapa toka siku ya Jumanne nilifika kwenye semina, kichomi kilikuwa hapo kwenye tumbo. Nilikuwa nakaa kwenye semina, lakini hali yangu ilikuwa sio nzuri.
Yeah.
Pia jana nilipokea taarifa nyumbani kwamba mama yangu ni mgonjwa sana, lakini leo nimeonyeshwa kwa macho ya roho kwamba mama yangu ni amepona na anaendelea vizuri. Mungu ni mwema, ametuponya wote, kwa sababu shetani alikuwa na mbinu nyingi za kujiinua, lakini ameshindwa. Amina.
Na wewe kichomi ukisikii sasa hivi hamna kabisa. Makofi kwa Yesu Kristo. Haya, mtu huyu hapa, ukishuhudia unaruhusiwa kwenda kukaa. Teremkia kule hivi, pitia kule.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anastasia Pauline, natokea Nyamgari, misheni ya Milalo.
Amina. Ndio.
Mimi nilikuwa na tatizo, kila ninapoomba nasikia tumbo na kichwa kinauma.
Ukianza kuomba tumbo na kichwa kinauma.
Ndio, lakini pia nilikuwa na tatizo, kila ninapokaa nasikia kiuno kinauma.
Unapokaa sio kiuno kinauma.
Ndio, lakini kwa sasa Mungu amenifungua. Amina.
Umeomba vizuri na hamna shida yoyote.
Ndio, sina shida.
Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sogeza maiki mdomoni kidogo.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Teopista Pascal, natokea Kitagata misheni ya Makete.
Yeah.
Nilikuwa na kichomi ambacho kinanisumbua muda mrefu,
Tangu lini?
kama mwezi umepita,
Mwezi mzima.
lakini kwa sasa najisikia niko vizuri.
Kimechomoka, hakipo tena.
Hakipo tena.
Makofi kwa Yesu Kristo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina langu naitwa Jenesia Jonathan, nimetokea misheni ya Kibande.
Ndio.
Mimi wakati tumefika hapa nilikuwa na tatizo, nilikuwa nasikia uvimbe kooni.
Uvimbe kooni.
Lakini pia nasikia maumivu sikioni.
Huo uvimbe na maumivu kwenye sikio. Tangu lini?
Nilikuwa kama wiki mbili.
Wiki mbili.
Kwa hiyo hata kumeza mate ilikuwa ni shida kweli.
Ndio.
Lakini kuanzia juzi nilianza kusikia nafunguliwa na mpaka sasa najisikia vizuri.
Ndio. Hakuna uvimbe, hakuna maumivu.
Haupo tena.
Mpe Yesu makofi mazuri sana. Karibu mama.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Flora Silvanus kutoka Kagera Nkanda, misheni ya Nyakitonto. Mimi nilikuwa na tatizo la maumivu ya mgongo kwa muda mrefu sana,
Ndio. Kama vile
yaani kama vile nikikaa mgongo unauma
yaani huo muda gani? Miaka, miezi?
miaka mitatu.
Miaka mitatu shida ya mgongo.
Tangu nilipofika hapa siku ya Jumanne nilikaa, tulipewa chakula.
Ndio.
Nilipokula chakula nilisikia maumivu tumboni.
Sawa.
Baada ya maumivu hayo, tulipokuwa tunakuja kukaa kusikiliza semina, nilikuwa nikikaa kidogo nasikia maumivu makali mgongoni. Hata leo nilikuwa nimekaa hapo asubuhi nikasikia maumivu mgongoni.
Ndio.
Nikisikia maumivu natamani kusimama nitembee, lakini kwa kweli sikuweza kusimama.
Ndio.
Nguvu ya Mungu ilinishika nisikilize mafundisho, nikasema hapa siwezi, nikasimama.
Ndio. Ndio.
Na kwa maombi haya nimeomba, nasikia mgongo wangu kama unafunguliwa, na sasa nasikia maumivu yote hayapo.
Umefunguliwa. Hayapo maumivu kabisa. Miaka mitatu Yesu amemfungua. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amenitendea muujiza.
Ndio.
Tangia juzi tumbo lilikuwa linanisumbua naweza kuharisha mpaka jana. Lakini leo namshukuru Mungu, nilipofika mahali hapa nimekaa, nikasikia tumbo linakata sana.
Yeah.
Nikamwambia mtumishi, mimi tumbo linanikata isivyo kawaida.
Ndio.
Aliponiwekea mikono nikasikia muujiza, nimepona.
Uko huru kabisa. Makofi kwa Yesu Kristo. Karibu dada yangu, sogea kidogo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Edilesa Bakunda Meshaki. Ni mzaliwa wa kijiji cha Titie, lakini naishi hapa hapa Kasulu na mume wangu. Mimi nilikuwa na shida mwishoni mwa mwaka uliopita.
Yeah.
Tatizo lilianza kuanzia tarehe 23 mwezi wa 12.
Ndio.
Niliingia kwenye siku zangu ambazo sio za kawaida. Zikaenda mpaka muda wa siku 5 zikaisha. Nikaendelea hivyo, lakini ilivyofika mwezi wa kwanza tena tarehe 5, yani ni wiki tu moja ilipita, zikarudia tena upya vile vile. Ilikuwa ni siku ya kwanza tu nilikuwa nimeenda kusalimia nyumbani, yani ilifika kama leo, alafu kesho yake tatizo likaanza.
Tumbo likaacha kufunguka.
Ndio.
Baada ya hapo nilikaa siku 3, nikaona nafuu ya wastani, nikaomba ruhusa nikarudi nyumbani, huku watumishi wa Mungu wakiendelea kuniombea.
Mm. Yeah.
Basi baada ya hapo nilivyorudi nyumbani niliendelea na ile dozi, lakini mawazo yakawa yananijia.
Mm.
Kwa maana madaktari waligundua nina shida moja, kile kilichokuwa kinakata maeneo ya hapa, waligundua kwamba mrija wa fallopian, yani ule mrija unaopitisha mayai ya uzazi, kwamba una mashambulizi makubwa, lakini ni ya kawaida.
Sawa. Eh. Yeah, yeah. Mm.
Wakaniandikia dawa zitanisaidia.
Mm.
Lakini vile vile hilo tumbo kuchachamaa, yani kiasi kwamba hata nguo haiwezi kagusa, nikigusa najisikia vibaya sana, naumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya pale hilo tumbo wakaniambia nalo shida yake ni madonda ya tumbo. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi, siku moja tu ambao nilisumbuliwa, ikaonekana nina madonda ya tumbo tena yale ambayo ni makubwa sana, lakini vile vile na hiyo fallopian tube ambayo inaendelea kushambuliwa.
Mm. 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 Mm.
Wakawa wananiuliza una uzazi, una watoto wangapi, yani ni mimba ya ngapi? Maana tumbo lilikuwa limeumuka pia kama vile mjamzito.
Mm. Mm.
Nikamwambia sina mimba, maana nilikuwa bado na mtoto namnyonyesha, lakini nina watoto 4 tu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wakaniuliza kama nilishawahi kutumia madawa ya uzazi wa mpango.
Mm.
Nikamwambia sijawahi hata siku moja, sina sindano, kitanzi wala aina yoyote.
Yeah.
Ndio maana hata uzazi wangu ni wa karibu karibu, watoto ni mwaka mmoja mwaka mimba. Kwa hiyo sijawahi kuthubutu.
Ndio.
Wakaniambia dalili hizo useme ukweli ni za wale ambao walikwisha kutumia hizo dawa.
Mm.
Nikawaambia hapana.
Yeah.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa na mawazo, mimi naabudu tawi la Eden FPCT, ni misheni ya Nazareti kwa mchungaji Gangala.
Ndio.
Kule niliteuliwa kama naibu katibu, lakini awali kabisa mimi nimezaliwa nikalelewa katika dini la Anglikana, lakini wazazi wangu walikuwa ni mguu ndani mguu nje, yani wanaabudu tu kama sehemu ya jamii.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa sina imani kivile ya kuamini kwamba Mungu yupo na anatenda miujiza.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na mimi nasali kama mazoea.
Ndio. Ndio.
Nilivyoteuliwa kuwa naibu katibu, nikasema sasa hapa nimeumbuka, nitafanyeje?
Mm.
Nitakaaje madhabahuni na niweze kuratibu mambo ya kanisani?
Mm.
Ikawa inanipa shida sana. Nikamkatalia mchungaji, nikamwambia mchungaji, mimi siwezi.
Mm.
Naye akanilazimisha akasema unaweza wewe, kubali tu. Nikamkatalia tena kwa vigezo, nikamwambia sina sifa, kwa kuniona haraka haraka yawezekana unahisi naweza.
Mm.
Mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari, nafundisha masomo ya biology na kemia.
Mm.
Nikamwambia kama katibu naweza, najua kusoma na kuandika.
Yeah, labda tuikata story kidogo, wakati unakuja hapa leo nini kilikuwa kinaendelea?
Ila sasa wakati nakuja hapa leo bado ile shida ilikuwa inaendelea kunisumbua.
Ndio.
Maana baada ya pale ilitokea siku moja nikakaa masaa 7 bila kunywa maji wala bila kula.
Mm.
Tumbo lilinisumbua sana sana zaidi ya kawaida, nikaishiwa mpaka nguvu kiasi ambacho walinitoa pale wananinyenyua.
Sawa.
Yupa madamu mwenzangu yule pale ni mama Darasa anaitwa, akafanikiwa kuniombea, nikasikia tumbo linashuka, napata nafuu, nikaomba maji ya kunywa, maumivu yakaisha kabisa, hata hospitali sikurudi tena.
Okay. Na leo ulipokuja ilikuwa shida ile.
Ila ile shida haikuisha kabisa, tumbo likabaki kama vile lina vichomi, alafu hapa rohoni kama vile kuna kitu nikipumua naumia, na vile vile nasikia moyo unashituka, mapigo ya moyo yanaenda kasi.
Mm. Yeah. Mm.
Saa hizi najisikia vizuri, nina amani na niko vizuri.
Sawa. Tumbo limeachia, kifua kimeachia.
Tumbo limeachia kabisa, na lingine nilikuwa sina uwezo hata wa kuomba.
Eh.
Nikianza kuomba nasikia wenzangu, sauti za wenzangu zinaniinteract, nashindwa kuendelea, na baki tunawasikiliza wao.
Mm. Leo umeomba.
Lakini namshukuru Mungu leo na jana niliomba katika viwango vile vile mpaka nikasikia changamoto
Amina, mpe Yesu makofi mazuri sana.
bado zimemalizika. Namshukuru Mungu sana, ameniokoa.
Hongera sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amina. Binti, uko na nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Evelina Alfred kutokea Mhunda.
Mm.
Mimi nilikuwa na tatizo la kichwa ndani ya miaka 2.
Uko na shida ya kichwa miaka 2. Okay. Leo hapa nini kimetokea kwenye maombi?
Leo nimepokea uponyaji.
Kichwa kiumi tena sasa hivi. Uko huru kabisa. Shida ya kichwa miaka 2, Yesu amemponya. Makofi kwa Yesu Kristo. Karibu mama.
Naitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Queen Mgenda, natoka misheni ya Buganza.
Ulikuwa unaumwa nini mama yangu?
Mimi nilikuwa naumwa kichwa, naumwa kiuno, vinauma isivyo vya kawaida.
Tangu lini?
Mwaka ulipoanza huu mpya ndo nimeanza ya kichwa na kiuno.
Shida ya kichwa na kiuno. Na tulipoomba hapa nini kimetokea?
Tulipoomba nikajisikia kufunguliwa, niko huru, najisikia.
Uko huru kabisa. Uko vizuri. Makofi kwa Yesu Kristo. Karibu dada, majina yako?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Irene Edward, natokea
Ulikuwa unaumwa nini?
mimi tangia niokoke, ulikuwa ukifika muda wa kuomba nasikia kama vile kuchoka.
Ulikuwa umeokoka lini?
2016.
2016 mpaka leo, kila unapofika muda wa kuomba unasikia unachoka.
Nasikia nachoka, naomba kidogo tu nachoka, lakini kwa maombi haya
Leo umefunguliwa, umeomba sana. Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Karibu mama, jina lako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Asia Mlanzi.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la madonda ya tumbo na toka Jumanne tulipoanza semina zetu, nilipotoka hapa nilikuwa sina uwezo hata wa kuinama na kuinuka, kutembea ilikuwa kwa shida.
Ndio.
Lakini kama siku ya Jumatano nikasikia maumivu yakapungua, lakini ikabaki kimechoma hapa.
Ndio.
Lakini na leo nilikuja kiko kinachoma, lakini kwa sasa nasikia niko vizuri.
Uko huru kabisa.
Amina.
Mpe Yesu makofi mazuri sana sana sana. Amen, amen, amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.